Siku moja nimekwenda shekhe mkoa mmoja, nimemkuta mtoto wa kiume amevaa mkufu kwenye mguu, mkufu kwenye mguu, cha ziada ana pete amevaa kwenye kidole mguu wa kushoto, mkufu amevaa mguu wa kulia, kidole cha mguu wa kushoto kabla ya cha mwisho amevaa pete. Nikamtazama yule mshikaji, nikaona mtoto papai, ili papai, yani papai kweli kweli, ambayo limekuwa njano. Nyewe mnasemaje? Mtoto wa kiume kuvaa pete kwenye kidole, nani huyo? Papai hilo linaliwa, linaliwa. Na hivi sasa hali ni mbaya. Hivi mna habari hapa Tanzania tayari ipo midude kama hii? Sheikh, simesikia habari? Tuna haki ya kukemea, hatuna haki? Hali ni mbaya. Hivi mtoto wa kiume inakuwaje mpaka unakuwa kama bodaboda alafu unamuinamia mwenzako anakupanda nyuma? Unakuwa kama bodaboda. Inakuwaje? Tuseme ukweli. Nani amepata kumuona jogoo anamuingilia jogoo mwenzake? Semeni ukweli. Naam? Hakuna. Nani amepata kumuona beberu pamoja na ndevu zake beberu kumuingilia beberu mwenzake? Nani? Nani amepata kumuona nguruwe pamoja na amepata? Lakini mwanadamu, hapana. Hapana. Hawa ni watu wa kutengwa. Na kuombeni Watanzania wote, tatizo hili la ushoga tunasema no, mara trillion no. Na kama ni misaada ibakie huko huko, na kama inaletwa misaada kwa sababu ati tukubali hii tatizo, basi hiyo meli au hiyo ndege ife na waangamie wote waliomo mle ndani. Watanzania tubakie na heshima. Mmenielewa vijana? Tubakie na heshima. Na nina uhakika Ibilisi mwenyewe anasema kweli mimi nimemwasi Mungu, lakini wewe umenizidi. Nyewe mmepata kusikia Ibilisi anagongwa? Kuna Ibilisi papai? Ibilisi yakubali, lakini mwanadamu kwa nini unakubali kwa papai? Hii ni hatari. Hii ni hatari. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama.